Yako.
The Lord sacrificed his son all for you.
Alipeana mwana wake kwa sababu yako.
The Lord gave all his best that you may be saved.
Alipeana ambacho alikuwa nacho kizuri na ili uokolewe.
And he did that that you may be staying closer to him.
Na alifanya hivyo na ili umkaribie zaidi.
Because the word of God says this,
Maana neno la Mungu linasema hivi
that behold, I come that you may have life.
ya kwamba nimekuja ili upate uhai.
And when I come out of this world,
Na nikitoka mahali hapa duniani
I am going to prepare a place for you.
naenda kutayarisha mahali kwa sababu yako.
And when that place is done,
Na wakati mahali pako hapa patakamilika,
I am going to come back for you.
nitakukujia.
I am going to come back for you.
Nitakukujia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lord Jesus is coming back.
Yesu anarudi mara tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Beyond reasonable doubt, he is coming back.
Bila shaka Yesu anarudi.
I am 100% sure, and even over 100% sure that he is coming back again.
Niko 100% na zaidi ya kwamba Yesu anarudi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And he is coming for those who belong to him.
Na anakujia ambao ni wake.
The Bible says that unto all who believed in him,
Maandiko yanasema ya kwamba waliomwamini wote
and all those who received him after believing in him,
na wao walipompokea baada ya kumwamini,
he gave them power to become children of God.
aliwapa nguvu ya kuwa wana wa Mungu.
We will keep on repeating that again and again,
Tutaendelea kurudia haya baada tukiendelea,
because God has given you power to sonship.
kwa sababu Bwana amekupa nguvu ya kuwa mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And still God is giving you another chance
Na bado Bwana anakupa nafasi nyingine
that you may receive him as your personal savior.
na ili umpokee kama mwokozi wako.
He is ready to receive you the way you are.
Yeye yuko tayari kukupokea jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
He is not telling you to go and prepare first.
Hakuambii nenda utayarishe kwanza.
He is not telling you to come tomorrow.
Hakuambii nenda ukuje kesho.
The Lord is calling you a light at this time,
Bwana anakuita mara hii
that you may receive him as your savior.
na ili umpokee kama mwokozi wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
You better make sure that your name is written in the Lamb's book of life.
Ni vizuri uhakikisha kwamba jina lako limeandikika katika kitabu cha uzima.
And if you are there and you are not sure that your name is in the Lamb's book of life.
1 Corinthians
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
chapter 15, verse 50.
aya ya 50.
The Bible says that I declare to you, brothers and sisters, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed. In a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable and will be changed. For the perishable must clothe itself with the imperishable, and the mortal with immortality.
Sasa Yesu ako tayari kukupa uhai.
Jesus is ready to give you life. Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord is ready to restore you back to the glory
Yesu ako tayari kukurejelea utukufu
and even to raise you to another level.
na hata kukuinua katika kiwango kingine.
And I am sure if you look at us,
Na niko na uhakika hata ukituangalia, we don't look like people who require mercy.
hatukai kuhurumiwa. Lakini wakati tulikuwa tunaokoka,
But the moment we are getting born again, like me,
kwanza mimi nilikuwa nahurumiwa sana.
I was somebody to be pitied on.
Hadi classmate ananiambia, "Oye, aki unakaa kuhurumiwa." Bwana asifiwe.
Hallelujah.
That is how we were.
Hivyo ndivyo tulikuwa.
But the Lord, when we met with Jesus,
Lakini wakati tulipatana na Yesu,
when we met with Jesus, He transformed our lives.
Yesu akabadilisha maisha yetu.
Our lives were never the same again.
Maisha yetu hayakubaki vile tena.
Hallelujah. If you cannot trust the God you are serving,
Hallelujah. Kama huwezi mtumainia huyu Bwana ambaye tunasema
those gods of businesses
hao miungu wa biashara,
that you don't find even time for God,
aya kwamba hata wakati wa Mungu haupati.
all those small, small gods.
Hauto tu miungu tudogo tudogo.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo moja.
If they have stopped working out for you,
Kama wameacha kufanya kazi kwako, kuja uweze ukajaribu Yesu wangu.
come and try out my Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
I tell you for sure, more than 100%
Nakwambia ukweli. Imezidi 100%
that Jesus is so good.
ya kwamba Yesu ni mwema sana.
And Jesus have mercy on you.
Na Yesu ako na huruma juu yako.
That is why he is calling you.
Na ndipo
To clothe you with the imperishable,
Na ili aweze kukuvisha ambacho hakitaangamia, na ili akupe hata uhai tele.
and to give you life abundantly. You are there, the devil has stolen your life.
Uko hapa, shetani ameiba maisha yako.
You are there, the devil is destroying your life right now.
Uko hapo, shetani anaangamiza maisha yako sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The devil is now almost killing you.
Ya shetani yako karibu kukua.
Jesus is ready to give you life.
Yesu ako tayari kukupa uhai.
Do not keep, usikae huko kwa ufalme wa giza tena.
Do not continue living in darkness again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, milele, oh,
Milele, nisiaibike milele.
isiaibike milele. Hallelujah.
Hallelujah.
If you don't want to get ashamed forever, you better run to Jesus.
Kama hutaki kuaibika milele, ni vyema ukimbie kwa Yesu.
You better come and receive him.
Ni vyema uje upokee.
Do not mind about life on this earth.
Usiweze kufikiria kuhusu maisha ya hapa ulimwenguni.
There is a better life, not comparable to the life on this earth.
Kuna maisha ambayo ni mazuri, ambayo haiwezi kulinganishwa na maisha ya hapa duniani.
The Bible says, what I have not seen,
Maandiko yanasema ya kwamba ambacho sijakiona,
what I have not seen,
ambacho macho haijaona,
and what ear have not have heard,
na ambacho masikio hayajasikia,
that the Lord have prepared for them who love him.
Bwana ametayarisha ni kwa sababu ambao wanampenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
You want to be a partaker of this.
Ni vyema ukuwe mshiriki wa haya,
And the only way is to receive Jesus.
na njia moja ni kumpokea Yesu,
Because what you have not heard of
kwa sababu kile ambacho hujasikia
and what you have not seen with your eyes, that the Lord have prepared for you, man of Sukari.
na ambacho hujakiona kwa macho yako, Yesu amekutayarishia wewe mtu wa Sukari.
Jesus has prepared something so good.
Yesu ametayarisha kitu kizuri sana.
Imagine more than 2,000 years ago,
Hebu yatafakari more than ya miaka 2000.
since Jesus died at the cross. You are there, you are not sure that you are born again or not.
Wakati uko hapo na uko una uhakika kama umeokoka.
Mungu anakupea nafasi.
The Lord is giving you a chance.
Jesus is giving you a chance.
Bwana anakupa nafasi.
Come and be sure that your name is in the book of life.
Kuja na ili uwe na uhakika ya kwamba jina lako liko katika kitabu cha uzima.
The Bible says that when those disciples who are sent by Jesus,
Maandiko yanasema wakati wanafunzi waliotumwa na Yesu
they went and witnessed many miracles through the name of Jesus.
walienda wakaona miujiza mingi kupitia jina la Yesu,
And they brought a report back to Jesus.
na wakamletea ripoti Yesu, wakamwambia Yesu, oh my,
And they told Jesus, oh my, oh my, I have seen demons bowing before us, saying, have mercy on us.
nimeona mapepo zikituinamia sisi, wakisema tuhurumie.
Is that all businesses in heaven
Ni ya kwamba shughuli zote mbinguni
all come to a halt,
zimesimama,
that they may receive this beautiful soul
na hili ziweze zikapokea huu moyo
unto the flock of God.
na katika zizi la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are going to celebrate and jubilate for our God.
Na tunataka kufurahia na kushangilia kwa Mungu wetu.
After we pray for this soul,
Baada ya kumwombea huyu,
we are going to celebrate and jubilate for God.
tutaweza kusherehekea na kushangilia kwa sababu ya Bwana.
You are still there sitting.
Bado uko mahali pale umeketi,
You are still there watching at us.
bado uko mahali pale unatuangalia,
You have the conviction and you have heard the voice of God.
uko na hilo himizo na umesikia kutoka kwa Mungu.
You want to give your life to Jesus.
Unapenda kupeana maisha yako kwa Mungu.
Jesus has given you a chance.
Bado Bwana anakupa nafasi,
The Lord is ready to save you today.
ako tayari kukuokoa siku ya leo.
You are there from far, you want to give your life to Jesus.
Uko hapa, uko mbali, unataka kupeana maisha yako kwa Mungu, weza ukachukua mkono wako,
Just lift your hand and I shall see from where you are.
nitaona kutoka hapa tuliko.
You are there, you want to give your life to Jesus a second chance.
Uko hapo unataka kupeana maisha yako mara ya pili, bado Bwana anakupa nafasi.
The Lord is giving you a chance. Mungu anakupea nafasi ya wokovu.
The Lord is giving you a chance for salvation.
Hallelujah.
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 Wewe tu Bwana, ni wewe
Bwana Yesu, naja mbele zako,
wewe tu Bwana,
Nakubali dhambi zangu,
nimekubali dhambi zangu, ukanisamehe.
ni wewe tu Bwana,
Andika kitabu jina langu
Bwana, ni wewe tu Bwana,
kwenye kitabu kia uzima, uniongoze katika wokovu.
Bwana,
Kuanzia leo naomba na kuamini.
ni wewe tu Bwana, Bwana,
I want us we declare this
Ninataka tutangaze hivi.
word by faith,
Tutangaze hili neno kwa imani
that she will live for Jesus.
ya kwamba atamwishia Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to shout with a loud voice that she will live for Jesus.
Ningependa tushangilie. Atamuishia Yesu.
In the name of Jesus, we pray and believe.
Hallelujah.
Shout for our God. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe
Oh, katikati ya mabwana hakuna